Tulieni basi. Kuishukuru sana serikali kwa maana ya Wizara ya Michezo, kwa maana ya waziri mwenye dhamana ya michezo, TFF, ndugu Karia na ndugu Kidau, bodi ya ligi, mzee wetu Steven Mguto na CEO Almas Kasongo kwa ushirikiano wao mkubwa katika kuongoza mpira wetu. Tunaamini watatenda haki. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wajumbe wa mkutano huu kwa kuacha majukumu yenu muhimu kuja kwenye mkutano huu. Na hata wale wanaotuangalia kupitia kwenye vyombo vya habari pia nao tunawashukuru kwa kukaa na kututazama. Lakini pia tunavishukuru sana vyombo vya habari kwa kutupelekea habari kwa wanachama wetu na wapenzi wetu ambao hatuko nao hapa. Vyombo vya ulinzi na usalama pia tunavishukuru sana, tuko salama mpaka sasa, hatuna tukio. Niwashukuru pia wageni wetu ambao wamefika hapa kuja kutuunga mkono, Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe mbalimbali. Kwa kweli tumejisikia vizuri kuwa nanyi, bila kusahau wajumbe wenzangu wa bodi ambao kwa muda wote tumekuwa tukishirikiana katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inaendelea kuwa bora. Management team imefanya kazi nzuri kuandaa mkutano huu, na waona watu wazuri wenye furaha, tumetulia, tunatimiza haki yetu ya kikatiba. Hongera sana Madam CEO kwa kazi nzuri ya kuandaa mkutano huu. La mwisho, katika kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na baada ya kuondokewa na mwenyekiti wetu wa kamati ya usajili Mzee Hans Poppe, bodi ya klabu ya Simba iliona izibe nafasi hiyo kwa kumchagua ndugu Kassim Dewji kushika nafasi ile. Mnamjua wote, mtu wa mpira huyu, na hakika tutampa ushirikiano unaostahili. Labda nitoe jingine la mwisho, mabadiliko. Miaka michache tulianza mchakato wa mabadiliko. Kwa sasa mabadiliko yamekamilika. Upande wa serikali tumekamilisha taratibu zote, mwekezaji ametimiza wajibu wake, 20 billion iko pale, ipo ya uhakika, na tunapata takriban milioni 200 kwa mwezi kutoka kwenye pesa ile kama interest ya kusaidia kuendesha klabu.
Jukumu lilobaki ni upande wa wanachama. Kazi inayotakiwa kufanywa ni kuhakiki wanachama na kufanya transfer asset. Sasa hili ni jukumu la upande wa Simba. Mwekezaji ametimiza wajibu wake. Katika kuona hilo, kama bodi tukaamua kuiunda upya kamati ile ya mabadiliko ili kusukuma jambo hili lifikie mwisho. Chini ya mwenyekiti yule yule Bwana Azizi Kifire, tumemuongezea hapo mwenyekiti wetu Bwana Mangungu ili akasimamie maslahi yetu, mjumbe wa bodi Dr. Msomi huyu mwanasheria Kita naye tumemuongeza kwenye kamati hiyo. Yuko ndugu Mlamu ambaye alikuwa katibu wa kamati hiyo, anaendelea na Madam CEO ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwisha kwa haraka ili tufunge mjadala wa mabadiliko. Hakuna longolongo, hakuna ubabaishaji. Tutaisimamia Simba ikiwa salama na tutahakikisha kwamba haki za Simba zinalindwa, na katika uongozi wangu mimi nitahakikisha kwamba Simba inabaki salama. Mwenyekiti, ulinipa dakika chache. Na mimi nichukua fursa hii kumpa pole CEO wetu kwa msiba mkubwa aliopata na kuipa pole familia ya mzee Hans Poppe. Alikuwa ni mwanajeshi mwenzetu, mwanachama mwenzetu, tulipambana naye pamoja, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo nawapa pole familia za wafiwa wote na nyinyi wanachama kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba.